Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Tabora imewahukumu watuhumiwa sita kifungo cha gerezani cha miaka 30 kila mmoja baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika na tukio la ujambazi wa kutumia silaha na kupora zaidi ya shilingi milioni 6 katika kijiji cha Usoke wilayani Urambo mkoani humo. Pendo Usalu ni mwandishi wetu kutoka mkoani Tabora.
Akisoma maelezo ya kesi namba 44 ya mwaka 2014 iliyohusisha washtakiwa hao sita, hakimu mkazi mkoa wa Tabora Jackton Lushwela amesema baada ya mahakama kupitia maelezo ya pande zote na ushahidi uliotolewa, imejiridhisha kuwa Sadiki Hamisi, Silvester Musa, Abel Benedicto, Haji Athumani, Ramadhani Nkunya na Francisco Kasinje walihusika katika ujambazi wa kutumia silaha huko katika kijiji cha Usoke wilayani Urambo. Hakimu Lushwela aliweka bayana kuwa mnamo tarehe 28 Aprili mwaka 2014 washtakiwa hao sita walivamia duka la mfanyabiashara mmoja aliyefahamika kwa jina la Ibrahim Muhammad kinyume cha kifungu namba 287A kanuni ya adhabu iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002, ambapo walifyatua risasi hewani na baadaye kuingia dukani huku wakitoa amri kwa mwenye duka kulala chini na hatimaye kupora zaidi ya shilingi milioni 6. Kwa mujibu wa maelezo ya hukumu, mahakama hiyo ililazimika kutoa adhabu kali yenye kikomo kwa maana ya kwenda jela miaka 30 kwa kila mshtakiwa, huku bado washtakiwa hao wakati wanaanza kutumikia kifungo hicho wanaendelea kukabiliwa na tuhuma zingine za mauaji ya askari polisi wawili wa kituo cha polisi Usoke waliouawa wakati wa majibizano ya risasi baada ya kufanya tukio hilo. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.